Wazee. Nitaongelea pia na madhara ya watu kufananisha ngoma. Kwa maana pia hichi nimekiona, watu wanateseka kweli. Kwa mfano nitaongelea hii Samba Mbovu hii. Samba Mbovu. Hii hapa, Samba Mbovu hapa. Shika hapa, shika hapa. Sasa hapa kuna mguu mara mbili, kuna wanaweka hii na kuna wanaweka hii. Hapa unatakiwa makini sana. Ukishika hii, watu wengi kuna wanawekaga huko. Hii anaweka hii, afu anashika hii. Ukishika hii, anakuja hapa. Hapa anashika hii, anashika hii. Shika hii, anashika hii. Hapa ndio ile step zinaendaga zile. Anapiga mbele hapa. Na unapiga mbele. Piga mbele, ana mambo mengi hapa, anakukata tu. Akukata unamaliza, unamwekea hii, anakupiga hapa. Ukija hapa anamaliza, unatoka huku. Na anashika huku, unashika hii. Shika hii, unasogea hapa, pana kushtua, unaenda. Anaondoka, unampiga hapa. Afu anaenda, unamwekea hii. Game mara nyingi wanachokiviziaga ni hiyo force tu. Anakuvizia uende huku. Ndio hii ngoma yao ili washinde. Ukienda huku ndio hiyo unakuwa kama umepata sare. Inakuwa kufanya chochote. Ila ukienda huku ndio anakupigia force, anakutema hapa. Anakutema hapa. Afu anaenda. Wakati unakula hizi mbili, yeye anaingia huku. Wakati umekula huku, unakula hizi zote, unazunguka na V inakuwa imepatikana hapo hapo. Kwa uwezo kavusha kete yote. Yaani ndio hii ngoma kitu anachokivizia. Na watu wengi hii ngoma wanaifananisha na hii hapa. Sasa tuone ngoma inayofanana nayo. Yaani ngoma unakuta mtu anaicheza anaenda step hizo hizo. Nashambuliwa, ni ngoma ukicheza kama huijui unashambuliwa sana. Sawa, sasa tuende kwenye ngoma wanaofananisha watu wengi. Tumesema kuna wanaweka hii ambao ndio ile unaona wanakuja wanakuvizia force. Alafu kuna hawa. Unakuta mtu anashika vile vile tu. Mtu anaweka anakuja tu hivi. Ukiweka anakuja unaweka hapa. Unaona ngoma hii? Jinsi ilivyo. Sasa makosa watu wengi wanaofanya wanaanza kuweka huku tena. Anakuwekea, kuwekea huku. Unaona mwenye nyeupe anaanza kuchekelea. Hapa anakupigia juu. Si anajua na utapiga juu utaenda kwenye hizi ngoma, ukiangalia zinaona kama zinafanana. Lakini ngoma ambazo zina step tofauti. Hapa anakukata vile vile. Anakukata hapa. Kukata unapaki. Ukipaki sasa hapa aje, yeye aje. Hapa anakukata shati hapa. Kata shati unampiga hizi mbili ili asiondoke kwenda kingi hapa. Anakula hivi, anakupa hivi. Yeye anaenda hapa. Unaondoka, anaenda hapa. Unaondoka hapa. Ya kuzuia anaenda tu. Umeona? Ukiondoka hapa, hao anakutema kwanza, afu ndo anaweka hii. Ndio watu wengi wanapocheza kizungusha sare naye anakuwekea hii. Hapa siwezi kula hapa, ukila anaweka huku. Ukiingia anakupigia hapa, afu anaingia huku. Kwa ukila bola kwa limeisha. Umeona eh? Inakuwa ndo miondoko mnaoviziana hiyo. Hii hapa tu. Anakuwekea hapo. Kwa hiyo unaweza kujikuta kwenye bao unacheza huingii. Umeona eh? Ukisema uanze kushika huko hivyo hivyo. Yeye ana mambo mengi. Yeye anashika kwanza tu huko huko. Hapa anajua bado huwezi. Hapo huwezi hapo. Kila anaingia tu anakupiga tena. Umeona eh? Ila kwa mwenye nyekundu pia, binafsi ya mwenye nyekundu hii, ukitaka kubabaisha mwenye hili bao ili upate sare kwa mbali, ambayo ni sare nyembamba sana ipo. Mimi naitaga sare nyembamba maana ni ya tabu sana. Unataka ushike hii. Ukishika hii anachezaje kwani? Anachezaje hapo ukishika hiyo? Umeona? Ukishika hiyo anachezaje? Kwa maana hapa akiingia basi unaingia kawaida hapa. Hapo unaingia kawaida, hata akisema amechanganya hapa wewe unakula. Wakati anakula huku unaua tu kawaida hapa. Umeona? Inakuwa sare, ni ushindi. Sare fulani nyembamba. Na kushtua huku na ikameja kwanza. Akila hapa kala roho yake unaingia tu hapa, anakula anakula. Hapa atachagua mwenyewe afanyaje hapa. Chagua mwenyewe aingie, akimbize, afanyaje, akimbize hii kete, sawa, umeondoka tu. Umeona? Kwa akisema ameingia, si unashika huku. Umeona?
Yaani ndo tunasema ndo huenda mwenye nyekundu akitaka apate sare nyembamba ndo acheze hivyo, lakini sasa watu wengi unakuta hizi step hawazioni, walazimisha kuja kula hapa, na ukishaekewa hapo ukila hapo ni goli. Kwa watu wengi wanaifananisha hii ngoma na watu wengi wanaenda sana na maji ngoma. Umeona? Hapa kisha kukata shati hapa, hapa ukifananisha ngoma hapa, watu wengi sana nimeona kwenye hii ngoma pia wanateseka. Samba mbovu hii. Ambapo binafsi ni samba mbovu, mtu anatakiwa hangaike. Sasa sare yake ya kihalali kabisa, sare yake iko nyuma hapa. Akishakuwekea tu hii sare yake, usishike tena huku, sio kuunga reli hapo, unapiga hapo, unaongea na hii ndo sare ambayo imenyoka hapa, lazima ajiache. Na kijiacha ukila anakula hapo, anamshika tena, anakula anakula. Sasa mwenye nyeupe haruhusiwi kushtua, akishtua bao lilaisha kwake, anafungwa. Kwa maana hapa ataekewa hapa hapa. Hapa atacheza wapi tena? Ukisema ametoka huko hapa anapigwa fosi. Umeona? Ukisema amekuja huko hapa anapigwa mbili. Ukisema ametoka hapa anatobolewa jipu. Kwa mwenye nyeupe anakuwa akianza kushtua bao limeisha kwake. Kwa hapa wanachofanya wanavumilia. Akivumilia huku ndo anatoka. Sasa hapa ndo anamshtua, anatoka tena. Nakula nakula, anaondoka hapa. Hapa unataka umshtue kwanza, anakudaka huku. Mshtua unamshtua, alafu unamwekea huko juu kwanza. Anakushtua ndo unaondoka, anaenda. Anaenda. Kuna wanaopiga shati sawa, kuna wanaoenda hii. Hii ndio wengi wanacheza. Ukienda anaenda tu. Ukienda hapa anaenda, alafu anaingia. Akiingia unaenda, alafu unaenda hapa. Hapa anachokutegea ni nini? Hapa anachokutegea uingie, arudi mwisho hapa, ukae hapa, upige hapa bao liishe. Umeona? Kwa tupate shida hapo hapo, uende direct hapo, unaweza ukamtema alafu ndo ukamshtua sasa. Umeona? Hapo unamtema ndo unamshtua. Hata akisema anakuja huku, haina mushkili yoyote tu, hapo unaweza ukamshtua hapa. Umeona? Amekuziba, sio unamtema tu, unaweka huku. Umeona? Shikaja huko, haina shaka yote, unacheza hapa tu. Inakuwa sare hii, inakuwa sare, yani na ndo sare yake hii. Hii ndo sare, na ndio watu wasema watu wachunge pia kwenye kufananisha ngoma. Hii ni samba mbovu hii. Hii ni samba mbovu. Naona watu wengi sana wanafananisha hii ngoma. Ziko kama zinafanana, lakini ukifananisha sasa ndo hatari kweli kweli yani. Wazee wazee ni hayo tu.